Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, mkuu wa wilaya Mkoani ndugu Hatibu Juma Mjaja, uko katika kituo cha ubunifu wa kisayansi Mtambile wilaya ya Mkoani, wakati akifunga mafunzo ya siku 6 ya kuwajengea uwezo walimu hao juu ya matumizi ya mtaala mpya wa elimu.
Kwa hivyo nadhani mafunzo haya ndio nadharia hiyo kwamba tunakwenda kwenye competence based curriculum, badala ya kusomesha tu mwanafunzi ajue tu, anatakiwa na yeye aanze ku practice ayajue. Kwa hivyo nadhani mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka na yamekuja kwa watu sahihi, kwa sababu nyinyi ni walimu wakuu na walimu wasimamizi, walimu wa taaluma. Kwa hivyo imani yangu ni kwamba tunakwenda kuyasimamia haya vizuri. Na jambo kubwa, kwa kawaida sisi tunapenda ushindani. Maana mimi ukiniuliza hivi sasa bado najivunia matokeo ya darasa la 4 kama mkuu wa wilaya, kwamba wilaya yangu ya Mkoani mwaka huu 2023/24 ndio imekuwa mwanzo ya Zanzibar kwa Zanzibar kwa katika elimu.
Aidha, mkuu wa wilaya huyo amewataka walimu wakuu kusimamia walimu wa taaluma ili kuweza kupata mabadiliko katika sehemu zao wanazofundisha.
Iwapo tutasimamia vizuri, basi yataweza kutusaidia sana kwenye shughuli zetu mbalimbali. Lakini tunadhima huko tukiwa walimu, baadhi yetu walimu wakuu, tukawasimamie walimu wetu ili waweze kufundisha.
Nao washiriki wa mafunzo hayo wamesema iwapo watakuwa na mashirikiano katika ufundishaji itasaidia kuleta mabadiliko katika sekta ya elimu, huku wakiliomba shirika la Good Neighbor kuendelea kuwapatia mafunzo.
Tunaposhirikiana mimi pamoja na walimu wenzangu, tutaweza kuwasaidia wanafunzi wetu kuweza kupata taaluma ile ambayo inastahiki au inaitakiwa. Kutokana na mtaala wa elimu wa sasa hivi ulivyo, ni competence based au tunaita ni learner centered, kwamba unamhitaji mwanafunzi ndio aweze kufanya kila kitu na sio mwalimu kama ilivyo zamani.
Target inayokusudiwa hasa ni changes. Kwa hivyo tunaomba Good Neighbor pamoja na KOICA, ikiwa kuna mafunzo mengine yaliyo bora watuletee.
Mapema meneja mwandamizi wa Good Neighbor ndugu John Masenza amesema mafunzo yaliyoletwa yamekizi kuondoa matatizo yaliyokuwa yakikabili katika sekta ya elimu.
Eneo lingine ambalo wamejengewa uwezo, eneo la nne, ni namna gani wanaweza wakasaidia uongozi wa skuli au wao kama sehemu ya uongozi wa skuli kusimamia uanzishwaji, uendeshaji na uendelevu wa mafunzo kazini kwenye ngazi ya skuli. Na mwisho kabisa ni swala zima la matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, katika uongozi, lakini pia katika ufundishaji na ujifunzaji.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Molde Hamisi.